Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin wa ala alihi wa ashabihi dhawi shirafil azim. Waislam, baada ya kumshukuru Allah jalla fi'ala na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, leo tutaingia katika hadithi inayosema waruya an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, na imepokewa hadithi kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam annahu qala, Bwana Mtume anasema man qaraa al-Fatiha ala ma'i tahira 17 marra, mtu yoyote atakayechukua maji yaliyokuwa tahara kisha maji yale akayasomea alhamdu mara 17 wa ayatul kursiyu 17 marra, na kisha maji yale ukayasomea ayatul kursiyu mara 17 wal ikhlasi 17 marra, na maji yale ukayasomea suratul ikhlas mara 17. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, washaribahu minhu thalathata ayyam, mtu baada ya kusomea maji yale sura hizo, yale maji akawa anakunywa kwa muda wa siku tatu, ala riqi, akiwa anakunywa asubuhi kabla ya kula chochote, basi amina min kulli da'i fi badanihi, Allah subhanahu wa ta'ala atamkinga mtu huyo na maradhi yoyote yaliyokuwa katika mwili wake. Utapona maradhi yako baada ya kuchukua maji ukayasomea Ikhlasi 17, ukayasomea Ayatul Kursi 17 na ukayasomea sura hizo mara 17. Ayatul Kursi 17, Ikhlasi 17, ukayasomea na Suratul Fatiha mara 17. Basi ukinywa maji yale asubuhi kabla ya kula chochote, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuponesha maradhi yako yote. Waafahu Allahu Ta'ala, na Allah Subhanahu wa Ta'ala atakupa afya. Kwa ukichukua maji yako ukayasomea Suratul Fatiha mara 17, ukayasomea na Ayatul Kursi mara 17 na ukayasomea Suratul Ikhlas mara 17, kisha maji yale ukanywa wakati wa asubuhi kabla ya kula chochote, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala atakukinga na kila maradhi mabaya ambayo yapo katika mwili wako, na Allah atakupa afya njema. Fanya hivyo ndugu yangu Muislam, ili Mwenyezi Mungu akuponeshe maradhi yako. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.